Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni zikieleza kwamba Lukamba aliyekuwa mpiga picha wa Diamond zamani amemshtaki msanii mpya wa WCB D-Voice. Sasa hizi ni taarifa ambazo mimi kwa mara ya kwanza niliona Times wameripoti kupitia moja ya show zao. Sasa ikawa inasambaa pia huko social media. So Lukamba alichokifanya ameamua kuclarify ama kuweka wazi kuhusiana na hii, ambapo hapa ameshare kipande cha watangazaji wa Times FM na muona JR Junior ndo alikuwa anaiongea hii habari. Alafu akaandika, hii habari naona inazidi kutapakaa kila siku, napigiwa simu na wakubwa zangu wanauliza, jamani, sina ugomvi na mtu na sijawahi kulalamika kitu, sijawahi kwenda kushtaki sehemu yoyote, mi vita zangu namaliza mwenyewe, wewe ndo utaamua uende polisi au wapi. Labda niwaulize Times, hii habari imeitoa wapi? Maana ingekuwa ni peji ya umbea kweli, maana hao huwa wanaamka na mood zao na tushawazoea, na hata watu pia wanajua tu ni umbea, ila nyie media mnasikilizwa na watu wengi, kwenu nyie mnaweza kuona kawaida, ila kwangu haikuwa sawa. D-Voice ni mdogo wangu, hajawahi kuwa na tatizo na mimi, anafanya mziki wake tofauti na mimi. Hii habari ni uongo na za kichonganishi. So Lukamba hapa na Wachana Times kwamba wametoa habari ya uongo, ni kama wanatafuta uchonganishi kwa sababu hajawahi kumshtaki na hajawahi kuwa na ugomvi wowote ule na D-Voice. Anamheshimu kama mdogo wake na kila mtu anafanya mziki wake. Anafahamu Lukamba alianza kama mpiga picha, tumemfahamu huko, lakini kumbe alikuwa na talent pia ya uigizaji ambayo tumekuja kuifahamu baadaye, na tena ameingia kwenye muziki, au sio? So anasema kwamba kila mtu anafanya muziki wake, kwa hiyo hakuna chuki, hakuna ugomvi wowote ule, na hii ni habari ambayo sio ya ukweli kabisa. So kama pengine na wewe ulikutana na hii story huko mtandaoni, haya ni maelezo ya kwake mwenyewe Lukamba ambaye alikuwa anadaiwa kamshtaki D-Voice, msanii mpya wa WCB. So anasema kwamba sio habari za kweli, ni uongo na ni uzushi. Kama ingekuwa ni vita, yeye hana muda wa kupelekana polisi, anaimaliza moja kwa moja. So wewe ambaye umeingia naye kwenye vita ndio utachagua uende polisi ama uende wapi, au sio? Anyway, niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, na make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.